Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito. Huko Instagram natumia Chicharito Brown, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku huwa hazigandi, siku huwa zinatembea kweli kweli. Unaweza kuzani kama walicheza hivi jana, lakini ndio hivyo, siku zinaendelea kutembea. Ni Mzizima Dabi tayari ipo tayari. Na kwa upande wa klabu ya Simba wameweka orodha ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye kikosi, lakini pia kuna wachezaji ambao inaelezwa kwamba watakosekana kwenye mchezo huo wa Azam FC. Kwa hiyo kama hawa wachezaji watakosekana, kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba inabidi pia wafahamu kwamba ni wachezaji gani wao ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Na hii ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa Azam. Wapo wachezaji ambao watakosekana kutokana na masuala ya kiufundi, lakini pia wapo wachezaji ambao watakosekana kutokana na masuala ya kuwa na majeraha. Golikipa Ali Salim tunafahamu ni masuala ya kiufundi kutoka kwa kocha Juma Mgunda. Hasa pia kuna magolikipa ambao wanawaamini ambao ni Beno Kakolanya pamoja na Aishi Manula. Lakini pia Shomari Kapombe atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Azam. Kitu pekee ambacho wanasimba pia wamekimisi ni kutokana na namna ambavyo Shomari Kapombe amekuwa akicheza, lakini pia taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba anaendelea kuugulia majeraha yake aliyonayo, kwa hiyo atakosekana pia kwenye mchezo dhidi ya Azam. Lakini pia Mohamed Ouattara, unajua wachezaji wamekuwa wakinufaika pia hasa pale ambapo makocha wanakuwa wanabadilika. Mohamed Ouattara alinufaika zaidi na pale ambapo alikuwa kocha aliyepita, lakini sasa hivi baada ya Zoran kuondoka tu na kujiunga na klabu hiyo Juma Mgunda, kwenye eneo la ulinzi kuna mabadiliko ambapo tunawaona Joash Onyango yupo kwenye kikosi, Mohamed Ouattara pia anakosekana moja kwa moja kutokana na masuala ya kiufundi, lakini pia Nasoro Kapama hajaorodheshwa pia kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, hasa pia naye atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na masuala ya kiufundi kwa upande wa kocha Juma Mgunda. Lakini pia Victor Akpan, ujio wa Juma Mgunda huenda wengi walidhani kwamba huenda ukaenda kumpa nafasi Victor Akpan ndani ya klabu hiyo ya Simba, lakini mambo yamegeuka. Victor Akpan amekuwa hapati nafasi hata pia baada ya Juma Mgunda kutua, na kuna taarifa kwamba huenda dirisha dogo akarejea tena ndani ya klabu ya Coastal Union. Lakini pia Sadio Kanoute naye pia atakosekana kutokana na majeraha ambayo alionayo, hasa pia anaumwa, si majeraha ya kuumia uwanjani, lakini pia wanasema kwamba bado anaugulia, hasa pia kwa hali yake haipo fiti moja kwa moja. Wakati huo pia Nelson Okwa naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Nelson Okwa ni mmoja ya mchezaji ambaye pia amekuwa na wakati mgumu hasa pia kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia Peter Banda naye pia atakosekana kwenye mchezo, hasa pia licha ya kurejea kwenye majeraha yake ameanza mazoezi, lakini bado kwa upande wa kocha Juma Mgunda anaona kwamba hatoweza kutoa kile ambacho anakihitaji. John Raphael Bocco nahodha naye pia hajaorodheshwa kwenye wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo wa Mzizima Dabi. Unadhani kukosekana kwa wachezaji hao kuna kitu hasa kitakosekana kwa upande wa klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, naitwa Chicharito. Asante.